Yani kalivyokuwa na akili nusu, kalivyokuwa na akili nusu, kwa kama viungo vyake vilivyokuwa nusu, kametaja kabisa tarehe 7 mwezi wa 7.
Kati yako kale kenye linyama mgongoni. Tanzania kale kenye linyama mgongoni.
Kale kenye sio nyama lile, sijui jiwe, sijui nundu, sijui mwindi, sijui mgomba, kakisiki.
Lifurushi lina linundu lina lifurushi.
Ana kisiki mgongoni ako kaka kakivaa suti ya Samia Suluhu ile kanakuwa kama umbu. Kama umbu. Pigia neno mstari umbu. Sasa kale kajamaa eti kanasema hivi. Kanasema eti hakuna maandamano yatakayo kuwepo tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa taarifa za kimtandao au kwa elimu za kimtandao kamepromoti. Sasa ili waamini kamepromoti, watu wakaanza kucomment ambao hata tupigi nao nondo hapa. Wana comment kwamba wewe mlianza kusema hivi hivi tarehe 29 watu wakaandamana, mnatutisha, tunakuja. Hizo ndo comment ambazo zilikuwa zinakomentiwa pale. Nimefurahi na ninatamani viendelee kujitokeza vijinga vijinga kama kale. Yaani vikuu vya wilaya vyote, vikuu vya mkoa vyote vijitokeze kutia mkwara na kuitaja 7/7. Lengo letu watusaidie kuipromote tarehe 7 mwezi wa 7, kwa sababu hawana elimu za kimtandao. Hawana elimu za kimtandao. Iko hivi, mtandao uko hivi. Jambo lolote lile utakaloliongelea kwa uzuri au kwa ubaya, unalipa ukubwa, unalipromoti, unalikuza. Sasa kaka jamaa ka Kisarawe kwa sababu kana viungo nusu na akili yake ni nusu. Yaani kenyewe Mungu aliingia kwenye gara lake la ubongo, alilokuwa anatunza ubongo, akachota ubongo na kakijiko akakawekea, yani alichota ubongo.
Kamebeba linyama. Tanzania kani sikume.
Unasikia kaka dunia?
Sikume unaijua ng'ombe
Ana nundu, ana nundu.
kani sikume ng'ombe
Yaani kenyewe, yani kale kajamaa kenyewe kaka dunia.
kana manyama mengi mgongoni. Kashenzi kweli.
Kale kajamaa kaka dunia, Mungu alivyokaumba alikanyang'anya mafuta sehemu zote, akaenda kuyarundika mafuta yote mgongoni kwenye kile kinundu. Kale kajamaa ukikakata akana mafuta, mafuta yamerundikwa mgongoni. Sasa Mungu kwa sababu kana akili ndogo ya akili kichwani, Mungu alienda akachota ubongo na kijiko akakawekea. Akajui maana ya mtandao, akajui jinsi ya kupromote mtandao kitu.
Yaani mimi kitu hakuna kitu nafurahi, hakunaga kitu nafurahi kama ukisoma.
Kuna huyo mjinga hapo chini, kuna huyo Ali anasema, Ali anasema leteni mada.
Umesikia kaka Dunia?
Panda hapo juu we toto Ali, basi tuambie ujinga.
Ukisoma nini? Ukisoma comment za watu ndo utajua kama Watanzania kweli wamechoka. Yaani hawasikilizi hata kidogo. Kama hilo polisi ilojiita polisi mkuu, kama ndo polisi nani, yaani kama choko. Yaani katoa taarifa zake, katoa na mionyo yake ya kisengesenge, eti ole wake. Nilishuka chini kwenye comment kudadeki, moto ndo upo chini. Yaani ndo uhalisia wa Tanzania ndo upo chini. Ukisoma kwenye comment kila mtu anajibu hivi, mnatuona sisi mafala, mwingine unatuona sisi tupo karne za ngapi huko, nyingine, yani kila mtu ana ai. Nilisikia hadi raha siku ya leo, nikasema yes, hawa ndio Watanzania. Yani kwanza nitoke kwenye Watanzania, ni Watanganyika. Nikasema hawa ndio Watanganyika wenye uchungu na taifa lao. Njoo sasa hawa Wasenge.
Sasa dada Saudi Arabia. Sasa dada Saudi Arabia.
Ndio.
Kale Mungu kaumba akakawekea tu vitu tunusu tunusu. Kale kajamaa ka Kisarawe akakawekea tu vitu nusu, shingo nusu, sijui mkono nusu, makende nusu, hadi akili aliweka nusu. Hivi hata Chalamila ndio hivyo hivyo alivyoumbwa, nywele nusu. Ndio alivyoumbwa hivyo hivyo nywele. Yani sisi haina mtu aliyekamilika.
Na makende nusu, unakuwa na makende nusu.
Endeleeni bana, mimi nilikuwa natoa taarifa hiyo na napenda sana waendelee kujitokeza watu promo. Wao wanaona wanatisha, kumbe wanatusaidia kuwapa vijana motisha, hasira, nguvu ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Tunatoka, turudi nyuma. Hatutarudi nyuma. Hatutishwi. Hatutishwi hata kidogo. Hatutatishwa na hatutatishwa. Hatutatishwa tena.
Tuko barabarani, tutaelewana nyinyi vibiongo vibiongo, tutaelewana nyinyi wenye mauharaza uharaza yenye matobo matobo kama mmeunguziwa sigara kwenye uharaza, tutaelewana.
Tanzania, hebu tuelezee wale okota makopo. Uliona ile video okota makopo sijui na wanani sura zao? Hebu waelezee, maana mimi nachoka. Okota makopo gani wako vile?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Hivi mwokota makopo atakuwa na akili ya kuona kwamba taifa linaibiwa? Mwokota makopo. Kwa hiyo it means kwamba wale wao waliokuwa wanaongea pale ni wajinga wasiofahamu kwamba taifa linaibiwa na CCM. Wanakuja kutufananisha sisi na wakota makopo. Sisi tuna ufahamu, sisi tuna akili, sisi tuna elimu, tunajua taifa letu CCM mnalila vipi, mnaliiba vipi. Wale wakota makopo mmeshawafanya kwa vile they don't have future, hawana future yoyote. Mtatuambia nini tuokota makopo? CCM acheni ukuma nyie mashetani wa CCM. Acheni ukuma. Yaani mnakuja kutuambia okota makopo. Wale ni wajinga, hata kama ndio wenyewe ni wajinga. Hawajui jinsi gani mnavyokula hili taifa, mnavyoliibia taifa. Ha? Mnatufananisha sisi na okota makopo, eti okota makopo wamejiunga. Semeni mngetuambia wanachuo wa University of Dar es Salaam wamejiunga na nyie au wako upande wenu, tungewaelewa kwamba wale ni wasomi wako na nyie. Mnakuja kutuambia wakota makopo, it means kwamba hakuna mtu ambaye yuko upande wenu mwenye akili timamu, eh? Wajinga wajinga, wapumbavu, wasiokuwa na ufahamu, maskini wasiojielewa ndio wako upande wenu, eh?
Sasa kaka Dunia, wewe unadhani
Jinga kabisa CCM kumala mama zenu sengi.
Wasira ndo kiongozi wa UVCCM sasa hivi? Wewe unadhani akili kama ile iliyoganda, akili ya kizamani inaweza ikapanga propaganda yenye akili? Au Chalamila anaweza kapanga propaganda yenye akili? Au ako kajamaa kenye tuviungo nusu kanaweza kakapanga propaganda yenye akili? Hawawezi kupanga propaganda yenye akili, na ndo maana wanaishia aibu. Angalieni ile wale waliojitokeza kwenda kumshtaki Kitima, yanaenda eti Waroma na waimbi mwamba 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 mwamba. Lini Waromani wakaimba nyimbo kama hizo? Wameenda kule wamejizaralisha, wamezaralisha kabisa na chama chao cha CCM. Ni mijinga, mabumunda, majinga, matondogoso, mafirwaji, mabumunda, matakataka yana firo firo bila bisimirai. Asanteni sana. Mimi nilikuwa natoa taarifa, wengine mnaweza mkaendelea kuongea.
Safi sana. Kuna kuma kibuyu mmoja na comment pale chini, mtatoka. Sikilizeni tuambie. Nadhani mnatujua. Nadhani mnatujua. Hatuna haja ya kujieleza, kupiga kelele kuwa mnatujua. Tumeshawapa, tumeshawaonesha kwamba Watanzania sisi ni watu aina gani. Wewe si namna gani vipi? Tulia tarehe 7 ifike, wewe kuma wa CCM unakuja kutukomentia hapa. Eh? Tulieni tarehe 7 ifike kumala mama zenu. Hakuna rangi mtaacha kuiona. Tutawapiga show nje ndani. Eh? Tutawapiga show nje ndani kama tunavyowapiga sasa hivi. Tutoe uchoko hapa. Hii nchi tutaikomboa.
Dunia, my brother.
Hey, naam.
Sorry.
Naam.
Mimi hichi kitu nataka nikiongee. Nadhani kuna watu washakiongelea, mimi nakirudilia ambacho tumekiona. Watanzania tusikubali hawa watu wanatugeuza ubongo wetu sisi kama mataira. Nimeona klipu ambayo inasema kwamba eti zimetolewa fursa za vijana 180. Hebu wewe jiulize, zimetolewa fursa za vijana 180. Mtwara mute please. Mtwara mute. Upo na echo. Thank you. Ushaona? Wanakwambia wametoa fursa za vijana 180. Haya, Tanganyika yetu ina vijana 180. Eh? Maelfu kwa maelfu yalokuwepo Tanganyika yetu. Leo hii wanatangaza na kuambia, yani ndo wameweka kama ndo hoja mezani na ndo, yani ndo kama vile wamefanya kitu kikubwa. Msitugeuze sisi wasenge nyinyi machoko. Fursa ya watu 180. Na wakati kwenye Tanganyika yetu kuna mamilioni ya watu wa vijana hawana kazi, hawana ajira, wapo tu mitaani. Leo mnatuletea hoja za kipumbavu, mnazitangaza tangaza tangaza tu kifarafara tu. Eh? Tusikubali kuoshwa akili. Tusikubali kuoshwa akili na hapo. Hebu mtafakari nyinyi wa Tanzania, wa Tanganyika wenzangu. Tafakari wewe kama wewe hapo. Kusoma ndio hujasoma, hata akili ya kuumbwa na Mungu ya kujiongeza huna. Haya, milioni 70. Hilo thank you operator.
Milioni 70 ya watu tuliokuwepo Tanganyika, unakuja kututolea eti unakuja kutoa watu 180 unawapa fursa.